Nini? Afya yake ni mbovu. Eh?
Amen.
Lazima tuwaombee na jifunze as a parent. Every morning kama mtoto wako ako day school, muite, mwambie kuja hapa, funga macho. Kama hujui kuomba, sema Bwana Yesu umlinde mchana yote, mwambie enda shule. Umemuombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akirudi jioni unamuuliza swali, kwa sababu wengine wanachapwa hawasemi.
Hallelujah.
Akishakaa kidogo unaona mkono imefura, unaona mguu imefura, mwingine ako muoga kuenda shule. Kwa sababu ya nini? Hatuwaweki katika sawa. Mama anaenda kazi 6, baba anaenda kazi 5:30. Mama huwa anarudi 9:45 PM, baba anarudi saa 4 usiku. Mtoto alijipikia, akajifanyisha homework, akajilalisha. Si unapata kuna changamoto mahali? Yeah, we look at that.
Yeah.
We look at that. Tulikuwa tumefika wapi, Madam Jane?
Tulikuwa tumesoma number 4.
4 verse 4 verse 4.
4 verse 4.
So sema the same 4, soma verse, niko na mistari kama ya 4 tumalize. Soma verse 7 na 9 and then tutaruka tumalize pande fulani.
Walakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu zinaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakakadhabika mno.
Ehe. Mwanzo walighadhabika, lakini sasa wanaposikia kazi inazidi kujenga, tena wanaghadhabika mno. Unasikia sasa kughadhabika mno ni kama ameongeza hasira. Yes, that is the word. Yaani sasa kama angekuwa mandazi angepasuka tuone tu pum. Kwa sababu ya nini? Kimejaa moyo. Ai, huyu mama, yani hii muda kidogo mtoto amefika form 4. Hapana. Hapana, wangu amerepeat class 6 miaka 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmoja nilisikia ati alirepeat class 3, class 1 mara sijui 6. Ati ndio akuwa anapewa uji. Kwa sababu hizi ni vitu ambazo nilikuwa nawafunza. Kuna pepo la ulafi limewekwa ndani ya mtoto. Mtoto akiona tu uji, ameenda class 3 lakini anaona tu uji. Anarudi wapi? Mtoto anarudi wapi? Kwa sababu atakosa uji. Ule wa class 4 hapewi uji. Ameanza kufunzwa namna ya maisha. Lakini huyu bado anafunzwa toto. Mtoto amefika miaka 12 lakini bado anataka aitwe toto.
Two.
Toto kwa sababu ameona uji. Bwana Yesu asifiwe. Na report card yake ikikuja, Ikiandikwa please improve, please improve, please improve. Mwaka ya kwanza kindly improve. Yaani ingekuwa mwalimu anaweza andika na hasira angesema we mean you need to improve. Kwa sababu huyu mtoto haja yake nini? Uji. Uji. Hey, atakunywa uji. Hiyo uji anajua ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akili yake imwambie uji ni pesa, anafaa asome atoke huko aende atafutange uji yake. Yeye anafikiria hii inamiminika. Na hao ndio watoto wanaachianga class 3. Juu ukishasoma class 1 miaka 6. Mwenye ulianza naye kwa class 7, wewe bado unakunywanga uji. Eh? Na hizi vitu zina happen kule mashambani. Na mwalimu hana shida pia. Mwana shida nyobusera. Ni wewe bwana, mwana nyobusera bwana. Eh? Mtoto anataka uji. Sasa unanyima tena mtu anakuja na mnyenyeke. Pastor hata akihubiri hiyo shule. Unajua pastor pia wanaweza hubiri injili ya umaskini. Mtoto akitaka uji mupe. Eh? Wewe pastor, funza tu watu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini?
Amen.
Kuna mapepo yanaishi ndani ya watu. Tobia na Sanbalati wanaishi ndani pale. Sasa wameghadhabika. Huyu amekuja kubadilisha mji. Eh? Umeingia, baba yako amejenga nyumba imeparara. Watu wanapitanga wanasema ile nzu ndi ilijengwa ng'ambo ile. Wacha tuende tuone, ni muundo mzuri tu, lakini nataka tuwaoneshe venye ukiacha nyumba inaweza kaa. Sasa wanaendanga huko. Unaona hii? Eh? Wewe ndio umepewa jukumu ya kubadilisha. Saa ile walikuwa wanakuja Tobia na si walikuwa wanakuja, wakifika wanapata na rangi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo imebadilika, kalenda inasoma mambo mengine.
Amen. Imebadilika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu. Hapana cheka mtu. Kila mtu ako kwa line. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huyu leo amemanage kuvaa ya brown, Asicheke huyu ako na sport shoes ndani ya kanisa. Huyu atakuja na ingine ya gold. Tena huyu anasema, watoto wa siku hizi naye namna gani? Kwa sababu ya nini? Kalenda ya huyu ilikuwa haijafika pahali pake. Na ya huyu iko ha?
Hapo.
Tobia na Sanbalati wanafanya nini? Wanashuka. Sema wanashuka. Leo ni mwanzo. Ukienda kwa nyumba yako leo ukifika, si umeingia? Ambia Mungu umesema leo ni mwanzo. Nikianza tarehe 1 Mei pap, nianze na ufunuo mpya. Kwa sababu ya nini? Sikukuwa najua. Nilikuwa naghadhabika tu ndani ya nyumba yako. Sikukuwa jua. Sasa leo ninafanya nini? Najua. Na ukiomba, hapana nungunika, mwambie Bwana, najua inafaa ufanye hii kitu bwana, ina delay. Nyumba yangu bwana ina delay. Rangi tu, rangi. Rangi tena ni kitu ya kunia. Kama umejenga nyumba mpaka ukaishi ndani. Tena rangi tu. Mwambie Bwana Mungu, hii inachelewa, hii inachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sawia na kuniambia umesomesha mpaka form 4.
Amen.
Alafu ukaitishwa 600 ya exam. Ukasema uchumi ni ngumu, wacha drop out. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tumefika ngapi?
Nimesoma 7.
7. Soma 9.
Basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika hali hiyo ya kukumbusha Mwenyezi Mungu kuwa mwenye kuomba usiku na mchana. Anaposema aliweka walinzi usiku na mchana kuwalinda, aliweka maombi, aliwachilia imani, alijua peke yangu siwezi.
Amen.
Wewe unawezana na wachawi wa kweli peke yako hivi? Utakonda ushangae. Utakaa kitu kingine. Utakaa tu Nairobi umenona. Ukifika huko unawaonanga hivi unasikia kizunguzungu. Unashinda. Ndio Tobia sasa ama ndio Sanbalati? Kwa sababu hawa watu si mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatumia nguvu za dunia. Na ukijaribu kuripoti kwa simu ati nakuja, naye anajihami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu unaona sisi tukitoka hapa, wewe unamaliza ibada ukiingia gari, ukishuka tu nyumbani,
Wanabaki wanashtukia tu kwa
tutajipanga aje, amefika. Kama anataka kujipanga tena uko kwa gari unaenda, anasema na huyu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako itisha Roho Mtakatifu. Call the Holy Spirit. He does. Kuna mtu akitaka kutoka hapa anaenda mashambani. Acha nipigie shosho, ndiye brother yangu, sijui nyanya ya guka ya mtoto wetu. Sasa ukifika shosho si anangoja 1000. Guka ya brother yako 1000. Nyanya sijui nani 1000. Kwani wewe unafanya campaign ushago kweli? Bwana Yesu asifiwe. You are campaigning huko na unaishi huko. Bwana Yesu asifiwe.
utajuaje?
Na kura 2027, wewe una campaign 2025 na utarudi 2027 huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Be secretive. Ndio ulikuwa unaona Yesu Kristo wakati mwingine mingi akitaka kuenda kwa maombi, hakuwa anaambia hao vijana wake wafuasi, hapana, alikuwa anadisappear tu. Wauliza hata mara mingi alikuwa analala wapi? Hawajui. Huyu mtu alikuwa anamuona asubuhi anatokea. Nimeshindwa kukemea pepo, njooni hapa tukemee. Tena akadisappear, ameenda mlimani. Na siku moja akaenda na wengine watatu. Bwana Yesu asifiwe. Kufika huko hao nao na binadamu wakafanya nini? Sasa usingizi imewapata mzuri. Mmoja ndiye anaamuka, anaanza kuona vimulimuli. Anasema, na naona watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko juu kwa mlima. Sasa anaamsha hizi zagaria zingine. Amka amka. Ona, acha tujenge kibanda moja hapa, moja hapa, moja hapa. Hii itakuwa ya Yesu, hii ya Eliya, na hii ni ya nani? Ya Musa. Katika hali ya kuongea, hawa wengine wakapotea. Sasa nani ataishi kwa hiyo kibanda na wenye kujengea wamepotea? Bwana Yesu asifiwe. Wewe katika nyumba ya Bwana lazima uwe macho. Ndio unaona mara mingi hapa alikuwa Unaimba acha hiyo wimbo. Wimbo ya kwanza unaimba ya Kiluya. Hiyo eh? Hiyo ingine. Kuna ya kwanza. Unaimba unasahau. Kumbuka uniambie. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nyumba ya Bwana unaona mtu anaingia alafu anakuwa absent. Pastor ako tu huko anasema hii kanisa inafaa kujengwa, mwenye anafaa kama unaweza toa pledge ya milioni 1, wewe na mkono yako haraka. Si uko na 1 million. Watu wote wanapiga mkono. Unashindwa na hii makofi mingi ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kumbe ulikuwa unalala, wewe uliamkia kwa ile wanasema inua mkono. Wewe mwenyewe unajua pesa mingi uko nayo kwa account sasa ni 1000. Na hapa tunahitaji milioni kanisa isimame. Na wewe hata wewe si wa bidii, hata tukikuangalia wewe si wa bidii. Hata wewe mwenyewe tu unajijua mimi si wa bidii. Kesho haizi rudi kanisa. Ai, tarudi kufanya nini huko? Wananidai milioni. Tena anaenda akieneza injili. Hiyo kanisa usiende, watakudai 1 million. Ni wewe ulisimama. Yaani ilikuwa tusimame wote tuchange. Lakini wewe ulisimama individual. Ukasema mimi narahisishia kanisa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu analala, hiyo nilikuwa nataka kuamsha mtu. Hakuna? Tungeamua watu wainue mkono alafu yeye tumwambie kitu. Kuna mwana analala. Na kwa madhabahu mkue chonjo, nyinyi ndio mna monitor. Wakilala mnajua tu fulani analala. Injili isiwapite hao. Tumefika 9, si ndio?
Yeah.
Ruka mpaka 6 ndio tunamalizia hapo mistari miwili, mitatu. Nimewambia safari ni ndefu. Mpaka 6. 6 verse 1.
Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango.
Soma tu pia.
Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudi kunifanyia mabaya.
And then you will read verse 15, which is the last one. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali yao ya kufanya mabaya, wanafanya unasonga. Wanafanya unasonga. Wanapiga unasonga. Wanasema moyo itapiga, wewe unasonga.
Unasonga.
Mwisho wamepata habari umefaulu. Ambia Mwenyezi Mungu nimefaulu.
Paulo.
Umefaulu.
Umefaulu.
Katika kufaulu kwako wanatafuta tena njia nyingine. Yaani nimewaambia mtu ambaye ako na maovu na wewe achoki. Yaani kama kuna mtu ako na bidii ni huyo. Atakopa hata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mzee wako ananga bidii hivyo kukulea.
Amen.
Mtu ambaye ako na ubaya na wewe ndiye ako na bidii kwa maisha yako kuliko hata wewe. Hata saa zingine huna bidii kulea mtoto wako hivyo. Lakini ule mwenye ako against huyo mtoto wako ako na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati alisikia huyu jamaa bado amesonga, akasema anamwandikia barua.
Amen.
Sasa ameogopa kuja. Unajua mbeleni walikuwa wanakuja. Anakuja anakuambia mpaka face to face mnasalimiana. Lakini sasa kwa sababu wameanza kuona alama za kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema muovu ameshindwa. Sema na imani, muovu ameshindwa. Yes. Uko kwa nyumba ya Bwana. Tumesema ukikunjamana utatoka na yeye na atakufanyia. Na wewe bado umekunjamana. Ha? Usikunjamane. Sasa wameogopa kukuja wenyewe. Wanafanya nini? Wanatuma vijikaratasi. Wanaandika barua. Enda uambie KA tukutanie na yeye ile kiwanja yenu kubwa huko. Mahali penye hata akianza kuchapa ukikimbia bado anakuona. Kwa sababu si amesema nchi tambarare. Yes. Mahali penye anajua ule dongo sasa nikishamweka katikati ya hii uwanja. Na mimi najua nimekula nimeshiba, yeye huwa ana fast. Sasa hata nikinyorosha akikimbia huko bado namuona ndio ule. Mpaka ninyoroshe akufe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamwambia njoo pande fulani, tunataka kufanya mazungumzo na wewe.
Na nia yao ilikuwa kitu kimoja, kumfanyia madhara, kwa sababu yeye amekomboa boma lao.
Kimoja.
Wewe wakati unaanza kubarikiwa, fungua aerial yako sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile wakati sasa unajikuta kwako ulikuwa unakulanga nini sukuma, mguu ya kuku Monday to Monday. Yaani ukisikia jirani alikuwa ananukisha kuku na wewe umenotice hapa kwangu ijanuka muda mrefu, unatafuta kuku ya 20 ile mguu. Unajua ukikaranga itanuka tu kama hiyo ya 1000, si ndio? Sasa saa ile wewe umefika kwa hiyo 1000, acha kuanza kujifanya ati special. Ati
Kukulangi katakata.
unakaa na watu hivi unasikia ati mi naishiwa hewa na suffocate. Wewe si ni jana ulikuwa unakula miguu katakata.
Katakata.
Nani atakula katakata Nairobi? Kwanza sisi tukiingia Nairobi, hiyo ndio ilikuwa the best.
Samaki.
Ule mzee akidelay, si uko na 20. Unajua mbeleni walikuwa mpaka wanaichoma kwa barabara. Akidelay unaenda na 20, unahesabia hapo nimekula. So hata akirudi kwa nyumba akiwapea sukuma wewe uko sote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu una realize maisha inatoka mahali.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo wakati wewe umejipata pale, wacha kuhisi uko kilele. Hebu kateni huyu jamaa kadamu kadogo hapo tuona ameshtuka, si ndio? Amesikia uchu. Ukinikata pia mimi nitafanya? Kwa sababu sisi na yeye tumesikia uchu. Lakini wewe saa ile unakula katakata ati wewe ni normal human being. Alafu saa ile unajipata ati kuna kuku 1000 imenunuliwa kwa nyumba. Hata ile njia unaingia nayo kwa plot. We. Alex. Alex. Ingieni kwa nyumba mkule. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unatangazia ploti wakule nini?
Amen.
Yule pia atakula. Huyo mwenye unatangazia kama atakula sukuma atakula.
Na kuna mtu mahali hajakula.
Na Nairobi mara mingi choni ya nje. Yeye na sukuma yake mtakutania kwa choo. Hapo wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawataandika hapa waliokula kuku na hapa wenye sukuma. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana treat kila mtu the same.
Yeah, we are equal.
Ni sisi tu tunajipatia viwango. Sisi tu ubinadamu tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio Tobi anasikia vizuri. Huyu ni wa kuku na huyu ni wa sukuma. Sasa Tobi anafurahi kutingiza huyu wa kuku kabisa. Sasa unapata tu huyu wa kuku kiburi imeongezwa kabisa. Hata mfupa zenye alikula jana haendi kutupa ati zimewekwa mahali. Kwa sahani. Kwa sababu alipokea bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda Injili. Napenda Injili. Kwa sababu Injili inafunza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutoa daraja hili mpaka ile siku ulikuwa kwa nyumba ya mabati. Ulikuwa ukiona mtu wa nyumba ya mawe unasema wanajifanya. Sasa hivi uko kwa ya mawe unajifanya. Wewe unajifanya.
Anajifanya zaidi, anajifanya zaidi kuliko yule wa kwanza.
Wewe ulikuwa unasema wanajifanya. Sasa wewe uko hapo, wewe unajifanya. Unajiona. Sasa ni wewe uko hapo sasa, sio ule alisonga tena. Bwana Yesu asifiwe. Elewa kuna viwango. Na hivi viwango ndio Nehemia alikuwa anapitishwa ndani. Mwanzo yeye ndiye alikuwa kijakazi kwa nyumba ya mfalme. Alikuwa anaonekana kama nini sasa? Ati king akitaka kunywa chai, wewe uende umwagie akunywe chai. The tiniest. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaonaga kwa kanisa, mimi napenda the little person, huyo mwenye anahisi ako chini. Simaanishi watu wafupi. Wewe mwenye unakuwa na unyenyekevu, umeingia kanisa, watu wanaimba. Kuna mtu alisema nao wanaangukanga. Na unajua amesahau yeye alianguka Wednesday. So ameruka tu Thursday na Friday na Saturday. Wanaangukanga.
Nao mama wanaanguka. Ko. Yaani mpaka naangalia mpaka mwingine anamweka leso na mguu. Huyu ameanguka tena. Ko.
Yes.
Bane. Eh? Lakini unasahau mwaka jana wewe ulikuwa hata ulikuwa ukiona harufu ya pasta. Uombewi. Uombewi. Mzee zinatoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Uombewi, uguswi. Kwa sababu ziko ndani. Na lazima zifanye nini? Sasa wewe imefika zamu ya mwingine. Unajua nafurahianga na injili sana. Siku nyingine mzee mwingine alisema, mama anaamka sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Mweke hapa. Mweke hapa. Kaa hapa. Utapokea kitu umekujia. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasema ati sasa wewe ulikuwa unaonanga na unamjua ile njia alikuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye ameshapokea. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kusaidia anaanza kutusi. Alikuwa anasema, alikuwa na point a certain woman specific. Huyo hata anajua tu pastor kuja sasa ataanguka. Na kweli ataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo siku badala huyo kuanguka, mke wake alianguka, alitoroka. Pastor naye amwambia mke wangu akaanguka. Sasa watu watasema aje na mimi ndio nasemanga watu wanaangukanga. Kwa sababu hakukuwa anajua Roho Mtakatifu si mbaguzi.
Hallelujah.
Anamwagika kwa kila mtu. Angekuwa anabagua, Siku ya Pentekoste. Wakati ilikuwa inanyesha, si walikuwa ndani wangapi? Walikuwa ndani 11 ama 12? Walikuwa washapata huyo Mathias, eh? Hawakuwa wamempata. Walikuwa 11. Matendo ya Mitume ndio inampata. Ni Warumi ama ni Matendo ya Mitume?
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume ndio inampata.
2.
Angekuwa anasema wewe wakati fulani tulienda na wewe maombi ukalala, wewe isikupate, wewe utakuwa unalala kwa kanisa. Wewe siku nyingine tulikuwa tunatembea na wewe ukasema unataka kuwa kiongozi, wewe isikupate, utasumbua watu. Wewe acha ikupate tu. Sina mambo mengi sana na wewe. Mwisho wa siku pengine wawili ama watatu ndio wangepa
Walikuwa 12.
12 walikuwa washampata.
Walikuwa wamempata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the Holy Spirit, God, Jesus Christ hafanyi ati selective, hapana.
Imani ubaguzi, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Anashuka kwa kila mtu. Na akishuka the impact is seen. Bwana Yesu asifiwe. Impact inaonekana. Ambia mwenzako itaonekana.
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 Hebu waoneshe kwa 15 6:15.
Basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli, katika muda wa siku 52.
We, muda wangapi?
Muda wa siku 52.
Wa 52 good days. Na hii ujua ilikuwa day and night.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa iwe parange ndiye wewe ulikuwa unachapwa siku 52 ukipitia tu mateso.
Amen.
Na uachi. Hauachi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengine wetu tuko waoga wa kujaribu. Yaani nimefanya, nikafanya. Sifanyi ya tatu. Sababu ya nini? Nilishindwa zile mbili.
Nimechoka.
Nimechoka. Hai. Hai. Hapa pastor ni kama anaita kea kando, kuna design wanaomba. Lakini ikifika kwangu, juu pia mimi najishuku nilikula sukuma jana na sijatoa sadaka mzuri, ama ni kama pastor pia kuna mabaguzi.
Amina.
Uongo! Wewe zamu yako itafika, pandisha imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako pandisha imani. Tuko kwa line. Tuko kwa line. Tuko kwa la? Nikishamaliza kupokea ndio nitatolewa. Ndio huyo afanye nini? Lakini wewe uko nyuma, wewe ni mtu wa 15, unapiga wa kwanza. Wewe namna gani? Ambia mwenzako wacha. Mtu amekuja kanisa leo, mgeni.
Ameomba le akakumbuka mahali ametoka yeye huwa ni mhubiri. Akaona kiti ya pastor ni empty. Next Sunday anataka kuwa pastor wetu. Bwana, hatutakubali. Kwa sababu there is a process you have to go through. Hapo sasa wewe mwenyewe tu itisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need the Holy Spirit to come on us. Bwana Yesu asifiwe. Bila Roho Mtakatifu, bila Roho, you are doomed. You are doomed. Injili yetu imeisha.
Hallelujah.
Ukuta ulijengwa kwa siku 52, 52 days. Don't try once. Keep going, keep going until you get what you are looking for. The moment utasikia watu wakisema wewe ndio maskini kwenyu, sasa jua imeanza kukuja. Bwana Yesu asifiwe. The moment utaanza kusikia watu wakisema, oh, huyu sasa hata anajifanyanga namba, jua sasa ndio hapo ndio mbolea huwa zinaanza kupaliliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia watu wasema, ah, huyu hawezi lea ndoa, huyu ile tu njia tumemuona tu naye. Nyinyi mmeona aje? Ni nini hiyo imewaonesha?
Nimesema hakuna Mungu mwingine, hakuna kama wewe.
Wewe jua hapo imea na mwisho wa mateso umefanya nini? Umekaribia. Shangilia Bwana Yesu Kristo. Shangilia Bwana Yesu Kristo. It's not easy. Niliomba Mungu asubuhi nikamwambia Zadok leo Sunday ilitutesa. Mwenyezi Mungu ametupea neema. Bwana Yesu asifiwe. Be a person who seeks the glory. Kuwa mnyenyekevu. Nehemia alikuwa mtu mtulivu sana. Na Nehemia wakati alipata habari ya kwamba watu wake wameteseka kule, hakuenda kwa mfalme kulia. Hapana, yeye alionyesha kwa sura. God reads you. Bwana Yesu asifiwe. Ukighadhabika mbele za Mungu, Mungu atakusoma na wewe utapokezwa unachokitafuta. Mbarikiwe sana.